Juu alikuwa amekataa, nikasema "We, acha mimi niende nikuwe chokora, nizae mtoto nimwache kwa barabara."
Tena.
Eh, nilikuwa nifanye hivyo. Sasa si nika nini? So kujiuza haifai kuwa solution. Alafu unaweza ongea, through kuongea unaweza saidika. Like the way mi nilikuja kwa Titus nikaongea nikasaidika. Haijalishi mtu atakubeba aje, juu unajua hiyo situation ni wewe unapitia tu. Hata huyo mwenye atakubeba pia ako na zake. So sasa shule nasoma cosmetology, mambo na urembo hizo. So nimekuwa nikienda huko. Nilitumwa niende niangalie school fees nini nini, nikatumwa nikaenda nikaziangalia zote nikamwambia. So at first tulilipa 25K. Hiyo 25K ni inakata for a whole semester moja, like hizo 3 months. So nikamwambia vile kuko, akanitumia nikalipa school fees, kila kitu nika clear, nikanunua uniform ya hiyo shule.
Halo. Hello guys, karibu ndani ya Tales by Titus254, nyumbani kwa Amazing Stories. Na kabla tuanze sana na kusalamia ni aje mahali popote pale ulipo. Ikiwa ni asubuhi, ikiwa ni jioni, iko aje mtu wangu. Hii season nimeamua kwamba tupause kidogo tuweze kusikiza feedback, pia tuweze kujua hawa madem wakati wanatoka kwa shows, life yao kuaje. Je, behind the scene tunataka kuweze kujua life yao madem inakuaje. Today, kabla tuanze sana, nifanyie hivi: subscribe, like, comment na share, alafu pale eka notification bell on so that story kama hizi za ma updates unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipokea. Now, kabla tuende sana, kuna dem tuliweza kuhost kwa show kitu like, is it 8 months ago or 7 months ago, and then tumeamua tunafanya follow up. Tunaweza kuwa tunafanya follow up like two times or three times tuweze kujua tu ama dem wamefikia wapi, okay? So kuna dem mwenye tulifanya story yake na ilikuwa so painful, jinsi alikuwa anataka kujiua na wale watoi wake, akaweza kuwa ameachiwa na watoi, akawa ko rejected na watu. So leo hii ako na sisi ya tunataka tuweze tu kumsikia amefikia wapi. Mi mwenyewe nimemwona alikuwa ameweka biashara, ako na biashara as we speak saizi, na kweli waliweza kushift makao, watu wakaweza kwenda shule. It's not because of me. Mi kazi yangu ni kuweza kukuletea story wewe kama mtazamaji wangu. Mungu aweze kukulinda mahali popote pale ulipo na kupenda. Mungu akuongezee siku mingi ndio tuweze kusaidia mademu wengi kama hawa. So tunataka kuweza kusikia, je, ni yapi aliweza kufanya na kama kuna changamoto ambazo aliweza kupitia ndani. Je, ni changamoto za aina gani ambazo maybe pia alikumbana nazo na je anaweza kuzihandle aje, because as per now ana feel kwamba ameweza kuheal and it's because of you. Tunakupenda sana kwenye stori zetu. Alright, ako nasi, so wacha niache kuongea mingi but tuweze kumsikiza. Alright, karibu. Uko freshi?
Niko poa kabisa.
Hey, una glow mama.
Asante. Asante.
Hey, nini unakula?
Chakula tu, chakula ya Kenya, maji, ugali, maji kwa wingi, alafu pia God.
You remember when you were here last time? Unajua ulikuwa kadogo, alafu ulikuwa mweusi kidogo. Hey, but now you glowing, eh?
Nasema nime glow.
Unatumia makeup?
No.
Ai.
Hapana, situmii makeup.
Hey, watu wangu, sio demu ameweza jo keki, eh?
Si makeup.
Umeoleka?
Hapana.
Ai. Anyway, how are you?
I'm good.
How is God doing things in your life?
God is great. Nashukuru kwa vitu amenifanyia. Tunamshukuru sana.
Wow, I'm happy for you, sis. Kitu cha kwanza, you look good, just know that.
Thank you.
You look more good than the other time ulikuwa hapa.
Yeah.
Watu wako aje?
Watu wako poa, wanaenda shule, alafu pia wana grow.
Pia wana grow. Yaani unataka kumaanisha ile time huku umekuja hapa huku wana grow?
Si sana kama sahii.
Sahii wanasonga.
Hey, sahii wana grow.
Wana grow sana.
Alright, to my people, karibuni sana ndani ya Tales by Titus. Ni season ambayo tunaweza kupata, tunataka tupate feedback kutoka kwa mademu wengi tuweze kujua walifikia wapi. So sis, kwa mtu ambaye alikutazama that time na maybe mwenye anakutazama saizi for the first time, nataka kwanza kabla tuanze utueleze majina ni nani?
Okay, mi naitwa Caroline Nekesa Aura. I'm a mother of four.
Mother of four.
Yeah.
Unajua mama, unakanga mtu dem wa 23, 24.
Hapana.
Saizi umefikisha miaka ngapi?
Sahii niko 27.
Uko na watoto wangapi?
Niko na watoto wanne.
Mtoto wako wa kwanza ulizaa ukiwa na?
Nilizaa nikiwa na 17 years.
17. No wonder. Wow. So mama, tulifanya story yako. The moment, hebu tueleze kwanza before tufanye story yako, ile time tulikuwa tukifanya story at first, what were you going through?
Okay, before nikutafute, by the way, I was going through a lot. Hiyo time nilikuwa ile like nilikuwa na story ingine, nilikuwa naenda tao, najiuza, sometimes nakunywa sana pombe, alafu watu wana take advantage of my situation. Sometimes unaenda na msee akulipi ama anakulipa ile do hamja agree. So ndio alafu unaona nilikuwa nafanya hiyo job, nakaa kwa nyumba ndogo. Hiyo nyumba place tulikuwa tumeweka mattress, kulikuwa na kukinyesha mvua maji inaingia kwa nyumba. So ikifika hiyo time ya kunyesha tunatoa mattress tunaweka hii side ingine.
Oh yeah. Yani mlikuwa mnazungusha mnatoa side moja? Yeah, I remember those pictures. If you guys you watched the first story, hiyo ndio ilikuwa situation yake venye alikuwa anaishi. But that time mama, spiritually wewe ulikuwa unaenda church hiyo time, ulikuwa unajua God hiyo time, ulikuwa unajiombea ama nini ilikuwa inapitanga kwa mind yako ukienda umekunywa pombe msana kutumia, nini ilikuwa inapita kwa akili yako?
Okay, unaona at that time mostly sikuwa naenda church juu unaona most of the time kama siko kwa nyumba nalala, niko tao na hustle. Kama siko tao niko kwa nyumba natayarisha watoi, like sikuwa na time ya kufanya mambo zingine. So maybe kuomba, though pia kuomba I wasn't that much strong. Juu sometimes nilikuwa naomba, nikiomba naona vitu zingine, nikilala naota vitu mbaya mbaya.
At that time I remember you told us ulikuwa unaenda mpaka ulikuwa unaenda na wanaume mpaka inafika point unaanza kutumia sponge kustopisha blood, unasema kazi ipigwe ndio upate do.
Juu unaona nikiingia huko, so nilianza kuchanuliwa. So ile time nanyesha, si time ya kukaa kwa nyumba ati ungoje umalize. So nikaambiwa ukinyesha unaendelea na job tu kama hizo siku zingine. So unawaitisha hiyo cotton, unaingiza huko ndani na life inasonga.
And time ya kunyesha ulikuwa like ni throughout, hakuna ati kusimama?
No, ilikuwa ikikuja inaenda like hizo normal days tu inakuja nikimaliza ina stop, then naendelea na life.
That time watoi walikuwa naenda shule ama ilikuwaje?
At that time watu walikuwa wanaenda shule lakini ya kung'ang'ana tu, unapata niko na deni kwa shule, deni ya food, maybe watu wamekula a whole week hatujalipa, ama sometimes kuna time hadi walikuwa wananyimwa food juu wako na deni ya last week. Alafu unaona pia school fees wanasoma na deni, sometimes wanakuja wanafukuzwa, wanakaa kwa nyumba. I used to feel bad by the way, nilikuwa naona na wafail.
Na hiyo time ulikuwa na watoto wangapi kwa nyumba? Because the four ulikuwa una handle aje watoto wanne?
Okay, at that time nilikuwa na watoto wawili, nilikuwa na first born na nilikuwa na second born. Then third born alikuwa na my aunt, alafu fourth born alikuwa na babake.
Aha. So ni hawa wawili ulikuwa unapambana na wao?
Eh, unaona nilikuwa na hawa wawili napambana, so ningekuwa nao wote, I don't know tunge survive aje.
Ukitoka ulikuwa unaambiaje watu hii unaenda wapi? Unaenda kuhustle wapi? Walikuwa wanajua unaenda kuhustle wapi?
Okay, my first born ndio anakuanga curious, juu lazima niulize maswali mingi. So alikuwa ananiuliza nafanya job gani. Alafu I think pia vile amegrow ameanza kushikanisha, so alikuwa ananiuliza, "Mom, kwani job yako ni gani?" Namwambia mi nafanya tao, nafanyanga kwa hoteli.
Hey.
Hivyo tu ndio nilikuwanga namwambia.
Na anaelewa?
Eh, nilikuwa namwambia nafanya kwa hoteli juu hata kuna time, by the way, tulifightingi na waiter, akaniumiza, akanigwara hapa na makucha. So nikakuja kwa nyumba nikiwa na alama, mtoi akaniuliza nini ili happen hapo, nikamwambia nilimwambia hiyo hoteli yetu pia tunauzianga watu pombe. So nikamwambia nilikuwa natembea nikaanguka, pombe, glasi ya pombe ikanidunga.
Na akaelewa?
Eh, akaelewa. Though sijui kama alibaki na maswali zake kivyake, but mi niliona alielewa.
How old is this?
My girl is 9 years.
Hey, huyu ni mtu anaelewa vitu. Jo.
Eh, huyu ni mtu anashikanisha.
Ni mtu anashikanisha. So mama, that time kukula mlikuwa mnakulaje?
Life haikuwa poa, by the way. Life haikuwa poa juu unaona ningeenda tao, maybe nimekopa fare ya kuenda niende ni hustle, then usiku inafika sijapata do na sina fare, na pia hata ningekuwa na fare sina kitu nakuja kuwalisha, so ningepiga tu simu juu kuna msee fulani alikuwa anauza mandazi hapo kando, so ningempigia nimwambie awapatie mandazi, wapike strong tea, wakule for supper. Nikikuja na pesa nitalipa, kama sitapata tena nitaendelea kukaa huko hadi ile time nitapata pesa.
I remember ukikuja ulituambia ulikuwa so suicidal.
I was so much suicidal juu nilikuwa naona na fail watoto wangu. Even though I'm trying, at least nilikuwa na expect niwalee a better way yenye mimi sikulelewa. So nikiona hivi nimeenda maybe tao, nimekosa fare ya kurudi, nimekosa chakula ya kuwalisha, nilikuwa naona na wafail sana. So nilikuwa naona tu
How many times watoi wako ulijaribu? Kuna time uliniambia sijui hiyo story yako ulituambia sijui mara ya kwanza ulikuwa unataka kuwafanyaje. How many times ulitaka kuua watoto wako?
Okay, ni hiyo sasa ni kwa kina ndoa. Huko kwa ndoa nilikuwa na go through a lot. So kuna day nilikuwa nimefika mwisho, by the way, nikasema instead ya kuendelea hivi na nishaona itaharibika, nikaenda nikabuy dawa sumu ya panya, nikaikoroga, na hiyo time nilikuwa na mimba, nilikuwa na first born na second born na nilikuwa na third born, maybe nilikuwa na mimba ya third born, I think ilikuwa 6 months. So nikasema nimefika mwisho, so what I'll do ni nikoroge hii sumu ni wakunywishe, then ndio nikunywe, juu obvious nikianza mimi mwenyewe maybe nitakufa before niwapee, na nikiwaacha mtu ata benefit na hawa watoto ni mtu mwingine, na mimi nitakuwa nimejiua kwa sababu yake, niende hivyo. So nikasema hii dawa nataka niwakunywishe alafu nikunywe. So nilipea my firstborn, akakataa. Vile niliinsist kabisa akakataa. Nikapea second born pia nikaona amekataa. So nikasema kama wamekataa, acha mimi nikunywe tu niondokee hii maisha juu nimefika mwisho kabisa. Then kwenda kukunywa hiyo sumu, eish, hiyo harufu yake inakuua before hata ukufe, before hata ukunywe, juu niliweka hivi kwa mdomo nikaanza kutapika hiyo harufu peke yake. Before, alafu after hiyo pia nimejaribu kujiua mara mingi, but I think God ako na reason.
God ako na reason, eh?
God ako na reason.
Wow, God loves you, okay? All right. So mama, the moment by the time unakuja tufanye story yako, ulikuwa ume decide nini ndio ukajitolea kabisa kukuja like nikae niambie story yangu mazee chenye nimepitia, sijui family wataongea nini, sijui baba ya watoto wangu nini hivyo. Nini ilikufikisha maximum ukaona mazee, wacha niende kushare story yangu na hawa wasee?
Okay, nilikuwa nimewatch stories zako kadhaa kadhaa huko TikTok. So huko TikTok na nafuata hiyo link, naenda YouTube nasikiza a whole story. So nilikuwa nimesikiza za wasichana wengi, so nikasema kama hawa wanajitokeza, kwani mi ni nani? So nikasema by the way I think nilikutextingi huko TikTok, ukanitumia namba, ukaniambia ni ku WhatsApp. So nikajiambia wacha tu nishare story, whatever will come wacha ikuje, juu hii life what I'm going through ni mimi najua tu. Haijalishi mtu atanijudge aje. So what I'm going through ni mimi najua, na ndio ifike hapa kuna reason. So ndio nikakutext, tukaongea hapo moja mbili na ikakuwa hivyo. By the way, nilikuwa ready for anything that will come. Sikutaka kujua mtu atanijudge aje, what they will say, juu ni mimi tu napitia hii life, si mtu mwingine.
After doing the story, watu wako niko sure wengi waliweza kuipokea, maybe marafiki wakaweza kuipokea, watu wa family wakaweza kuipokea. Watu walikuwa nakuambiaje, haswa the close people to you?
Okay, the close people to me, like kuna my aunt ako Saudi Arabia, aliwatch video akasambazia my uncle, akasambazia my shosh juu wao kona smartphone. Then my mom akasikia story through how. So shosh yangu alikuwa ananitumia ma voice note akinitusi, mtu ako na wanaume mabwana 100. Alikuwa ananitusi tu mambo mingi. Eh, wewe uko na mabwana 100 kwa mwili, sijui nini nini. But unaona, all that I was ready for that, so haikuni hurt. Nilikuwa ready na siku reply, nilikuwa nasikiza tu hizo voice notes na achana nazo, nasikiza hizo voice notes na achana nazo. Oh, so huku kwa kina watoto pia wakawatch video, kuna wenye walinipigia in a way that they care, lakini wanataka wasikize, like wanataka wajue nimejua wamewatch. So walikuwa wananiambia ati usijali, mambo iko poa. By the way, kuna mtu fulani huko home pia alinipigia akaniambia ati hey, umepitia mingi na si ungesema. And I remember huu mtu nilikuwa nateseka, alikuwa naona, si ati hakuwa naona, na si lazima niseme naangaika ndio aone. So unaona, after story ndio ananiambia ati na si ungesema tungekusaidia. So ile msemo ya ukikufa watakukumbuka ikanikujia.
Oh yeah, it's okay. Now, the day we did the story, tukapost, nataka uweze kuelezea our viewers the day yenye tulipost, watu je walikupigia, je watu wali reach out, je watu walianza kukufanyia kama mchango nini na nini, so that tuone hizi story zinakuanga ukweli, watu wanasaidika ama ni uongo.
Hey, hizi story watu wanasaidika sana. Before that, kuna msee fulani alinipigia akaniuliza, na uko sure hujalipwa? Hiyo si content mnatafuta?
Haya.
Eh, ati ai, mimi siamini story yako. Nikamuuliza kama uamini mbona usikize? Ati wewe siamini stori za mtandao, wewe ni kama umelipwa mfanye content.
Hebu ambia watu hizi story ni ukweli.
Hizi story ni ukweli, na until utaona your close friend ama your close relative ametokezea ndio utaamini hizi story. Hizi story ni za ukweli. So huyu msee anasema, ai, mimi siwaamini nyinyi kama mmelipwa. Ah, nilichokanga naye nikakata simu. So watu wakaanza kunipigia. Kuna wale watu wanakuja na uzuri, kuna wale watu wanakuja na ubaya.
Sema tu, sema yote ndio feedback.
Sasa
Tuanze na wagani? Tuanze na wabaya ama wazuri?
Acha tuanze na wabaya juu tushaanza na huyu mwenye alikuwa anashuku hii story. Sasa unaona watu wanaanza kunipigia, wanani video call wakiwa uchi, mtu anakutumia mostly ni wanaume actually, wote walikuwa wanaume. Anakupigia akiwa uchi, mwingine anakutumia video za nini, picha zake akiwa uchi, unashindwa, hey, mimi nimekuja kusaidika, sijakuja kuuza job ati nakuja kujiadvertise. Mimi nimekuja, nimetokezea ndio nisaidike, so ukinitumia hizi nudes zako, what do you want? Sasa kuna mwingine ako China so akaanza kuniambia, mi nataka nikusaidie and before I help you nataka tufanye moja mbili, nikutumie ka thao mbili hapo.
Moja mbili.
Eh, moja mbili.
Alo.
Ati uko na data ni, ama hiyo iko sawa ama nikuongeze ingine. Ah, mi nikaona hakuna mali tunaendana na huyu mtu. Juu unaona mimi nataka nisaidike, si ati sasa nimeadvertise kazi yangu. Nataka niondoke hiyo job. Lakini sasa unaona watu wanapata hiyo chance, wanani video call, wananiambia mambo mingi.
Oh yeah. Yaani mtu anataka kukusaidia lakini lazima kwanza mwanze moja mbili tatu.
Aya, tulikuwanga tumeongelelea ile maji nilienda kwa hiyo church nikapewa. Sasa kuna huyu msichana alikuwa anashinda ananipigia, aki hiyo church iko wapi? Mi nataka tu hiyo maji ulipewa pia mimi nipewe.
Ati hiyo maji ulipewa nataka pia umjenge.
Eh, pia yeye apewe hiyo like eish. So ana insist aki mi nataka, namwambia hata by then nilipotezanga simu, so namba ya huko sina. Msichana ana insist, aki mi nimefika mwisho na kitu itanisaidia ni hiyo maji, nikikunywa hiyo maji we.
Yo.
Eh, Kai.
People, Yani kila mtu ako na mambo yake.
Kila mtu ako na mambo yake, na bora alisikia kuna ka solution kali kukujia, anataka ako ka solution, hataki kujua outcome ni gani, anataka tu hiyo maji.
Kale ka Kitu amekasikia.
Eh, hiyo maji ulipewa. Hadi wengine wananiuliza mali hiyo job iko, wakuwe wanaenda.
Eh, naambia mi nilitokanga huko by the way, siendangi hiyo job. Ati si basi unipe direction na mtu akiwa huko anafaa avae aje, like unafaa ubehave aje. By the way, acha niwaambie by the way, usherati si life na usherati si solution. So mtu anaona tu juu amefika mwisho, wacha aende usherati. Mi nasema before mtu afike mwisho, tafuta Titus. Mi nilisaidika by the way.
Halo, watu wangu, Hata sio mimi, tafuta Tales team, sio mimi.
Nilisaidika.
Mi nawakilisha tu story. Yani hii team yenye inatusikiza au si wenye wanatuwatch, niko sure kwamba hao wasee ndio wanafanya saizi una glow hii design. Manze ulikam hapo ulikuwa umefreeze.
Wallahi nilikuwa nimefika mwisho.
Ulikuwa umefreeze mpaka na kuangalia unashika tu mikono kila wakati ni, una tu vidole unashika unaona mtu mwenye ako na stress, unajua unajulianga kwa vidole. And now here you are. Now twende the positive side, eh?
Sasa the positive side, by then nililipiwa school fees, nilipata, acha nikwambie, nilianza kupata watu wazuri walikuwa wananitumia, mwingine hadi anakutumia one bob like anataka aone kama hii jina na hii namba ni za huyu mtu.
Zinaendanisha.
Eh, kuna watu walikuwa wananitumia do by the way. Kuna mwingine anakutumia so mbili, so hadi nilichokanga kutumia mtu message ya thank you nimepata.
Juu tunafuatana tukiwa twingi.
Eh, aya, wengine wenye anatafuta bibi wako, wengi walikuwa wanatafuta bibi.
Aya.
Mimi sitakutesa kama baba ya watoto, I'm ready to take you with your kids. Kai, eish.
Watu wanatafuta bibi.
Watu wanatafuta bibi. Mimi wife yangu alikufa, sina mtoto. Hey, ni sawa. So watu walinisaidia by the way, watu walinisaidia.
Watoi, tuanzie hapo kwa watoi.
Eh, kwa school fees.
Yes. Watoi kwanza nataka kujua watoi ulikuwa na uniform, nataka kujua kama walikuwa na kiatu, uniform, vitabu na fee ilikuwaje?
Sasa watoi walikuwa na uniform, lakini unaona uniform ni moja na hii job nafanya lazima mtu akuwe na uniform kama mbili ama tatu. So unaona maybe wameenda na uniform moja a whole week haijafuliwa. Eh, kiatu ni ile moja, ile moja tu ndio wako nayo. So watu walicome through school fees haikuwa imelipwa hiyo third term ikalipwa, na pia tulikuwa na arrears ya hiyo second term wakalipa. Hey, nikajiambia so hii life kuna tu watu walibarikiwa before us to come and help us. Eh, kuna watu walibarikiwa mbele yetu by the way, so wakuja watushike mkono. So unaona watoto walilipiwa school fees, uniform nikaongeza, alafu unaona shule mtu anafaa kuwe na jacket. At least nikaongezea jacket, at least wakienda shule asubuhi wasikuwa wana feel hiyo baridi.
Kukula, you remember the other time hawakuwa wanakula. Ehe, kukula shule.
Eh, alafu unaona pia kwa shule kulikuwa na nini, tulikuwa na arrears na food. Eh, sasa unaona at least kwa shule tukaanza kulipa food, ama kama si lazima ulipe, you can cook them a better meal. At least nilikuwa nawapikia ile food, si wakienda shule watachekwa ati na nyinyi mnakulanga mnabebanga tu ugali kila siku. At least nilianza kuwapikia vitu different. Pia madeni hizo za food tuka clear zote.
Ehe, sawa. Na I remember hukuwa na job, nikawa napita pale mahali fulani, sitaki kusema watu watajua naishi wapi, but nilikuwa napita mahali fulani nikasikia unani signal ati ni aje Titus, and I was like, huyu ni nani? Nikashtukia manzee unauza vifuniko za asali. E, watu wangu kama mnauliza vifuniko za asali ni nini, naogopa kusema, acha yeye mwenyewe aseme. You called me, ukanisignal, ukaniambia Titus ni aje? E, mi uko hapa, mi siku hizi nakuanga hapa. Ilifikia point gani ukaamua manze, wacha nifungue hii job?
Sasa hii job nilikuwa nimefunguliwa ya shule, so hii ya shule nikaambiwa sitakuwa na kuprovidea school fees na bado nikuwe na waprovidea chakula.
Oh, ngoja. School fees ya shule yako ama ya watoto?
Eh, shule yangu.
Aya.
Nilipata sponsorship.
Wewe ni student?
Nikapelekwa. Yeah, I'm a student.
And you deserve. Ulianza, tuanzie wapi? Tuanzie hapo kwa shule ama tuanzie hapa kwa biashara?
Sasa acha tuendelee na biashara kwanza.
Okay.
So nikaambiwa ndio uprovidea watoto juu unaona pia mimi nasaidia tu na pia mimi niko na familia. Nikaambiwa at least nikuwe na kusimamia hii na wewe ukuwe unasimamia hii. Nikaulizwa ni job gani utaweza. At first nilikuwa nimesema nikuwe nauza foods, tuseme mandazi hivi, chapati, vitu kama hizo. Pia nikakuja nikakaa nikajiambia, unaona A whole day niko shule kutoka saa 2 up to saa 9, na pia biz lazima ni run ndio tuweze kunini kwa nyumba tukue poa. So nikakaa, nikafikiria, nika Google, nikaona, nikaangalia TikTok, nikaona kitu poa ni kuuza manguo na ni manguo specific. So nikasema nitakuwa nauza maybe panties. Panties hapo kupata mashimo ni rahisi. Panties, boxers, hizo jewelries, my earrings. So nikaenda Eastleigh, nikazitafuta, nikamwambia, so akanitumianga do, nikachukua stock.
Wow. So watu wangu mmesikia panties ndio vifuniko za asali. I know watu wengine hawaelewi ni nini. Alright. So ukaamua ufungue hiyo biz. Hii biz imekuweka kukuwa busy
sana.
Kitu ya kwanza kabla nikuulize hilo, ulitoka street completely?
Yeah, nilitoka huko completely.
Kabisa? Wale maclient wako wa kitambo wenye walikuwa wamechukuanga namba zako hawakupigiangi simu?
Ah, wengi walikuwa wananipigia, nawaambia, nilikuwa nawaambia hiyo job niliachana nayo. Unasikia, ai, kwa nini ulipata bwana? Maswali kama hizo. Kwani ulioleka? Nawaambia hapana. Hata tu kwa hii job, as in after hiyo interview, kuna wenye walikuwa wananipigia, mtu anakuambia, "Caro, mi ni customer wako wa kitambo, kwani unikumbuki?" Nilikuwa nawaambia hiyo job niliacha. Ati utakuwa town saa ngapi? So unaambia mtu hii job niliacha, mtu ana insist, anakupigia, ukimblock anakupigia na namba zingine.
Oh, yeah.
Eh.
How job, wakati ulifungua job, nataka nijue because unaniambia ulirudi ukaanza shule. Sasa nataka kujua job ilikuwa inakuwekaje busy, shule inakuwekaje busy, familia inakuhitaji. Nataka kujua hizi vitu ulianza kujuggle aje until manze zikakumake ukakuwa busy. Now it's you.
Sasa unaona shule nilikuwa naenda from Monday to Friday from 8.
Kwanza shule unafanya nini? Nataka tujue hii shule uliingia ili cost like how much, na hii shule ni nini ulikuwa umeenda kufanya, na shule ulikuwa unasomaje, ndio sasa uweze kulink hizi vitu zote.
Sasa shule nasoma cosmetology, mambo na urembo hizo. So nimekuwa nikienda huko, nilitumwa niende niangalie school fees nini nini, nikatumwa nikaenda nikaziangalia zote nikamwambia. So at first tulilipa 25K. Hiyo 25K ni inakata for a whole semester moja, like hizo 3 months. So nikamwambia vile kuko, akanitumia, nikalipa school fees, kila kitu nika clear, nikanunua uniform ya hiyo shule.
Alo, uko na rupicha rwa shule kidogo yenye umepiga ukiwa na Tunataka tuweke hapa, tutaweka pia.
Eh, niko nazo.
Ehe, ukasaa kwa sasa wewe ni ka student.
Sasa acha nikwambie, unaona the last time nilikuwa shule, mwalimu alikuwa anaandika kwa blackboard, nyinyi mna copy, mnapanga line, mnapeleka, ana sign, ana tick. Sasa unaona huku ni unasomewa theory ukijiandikia. Na ile speed mi sijazoea. The last time nilikuwa shule imeandikwa kwa blackboard, so ni wewe unachukua ukiandika kwa book, then mnaenda mnapanga line, teacher ana sign. Lakini sasa huku we life ni hard hadi ujui theory ni like
How did you catch up? Uli catch up aje?
But unaona shule mi nilikuwa mchopi, so haikunisumbua sana, so hata mambo na maspelling haikuwa ngumu kwangu. So unasikia umefanya theory, umefanya practicals, unashindwa what are those?
Siku ya kwanza class watu wanaandika, wewe ulikuwa unasikiza?
Eh, mimi nasikiza.
Lakini juu inatakana usikize na uandike.
Eh, unafaa usikize uandike.
Lakini wewe
Sasa acha nikwambie, kuna zingine hata hujasikiza, unapita tu, bora tu uonekane uko busy, usiulizwe kwa nini uandiki. So unajifanya tu uko busy, ile yenye hujasikiza pia unajua uoga pia huwezi uliza pardon, unanyamaza tu, unajifanya uko sawa, umesikiza kila kitu.
Oh yeah.
Eh, lakini nilicatch up, nilishikanisha kila kitu.
Because niko sure ulienda huko kwa kutana na watu wadogo, wa age ndogo. Uliblendaje na students wenzako?
Sasa unaona after nimeshare hii story, obvious nilikuwa na expect positive na negative. So hata nikienda huko nilikuwa nimejikalisha peke yangu nikijua after all watawatch ile story na wakiwatch watanitenga.
So juu obvious nani anaweza taka kukaa na poko maybe. So nilikuwa nasema tu, ah, mtu kama ni rafiki atajileta, mimi siwezi jiforce kwa mtu alafu baadaye akuja watch ile story. So but nilipata friends, mtu anakuja anakuambia ati, "Caro, niliwatch story yako, guy, umepitia hiyo yote." Namwambia tu, "Ah, hiyo ni part ya life, isikusumbue." Ama kuna mwingine maybe jana mliongea tu vizuri, mka make jokes, lakini ataenda maybe atatumiwa link awatch your story, na the moment anawatch, kesho anakuja amechange. Unaona, hiyo yote nilikuwa ready, so haikunisumbua.
Oh, ushajiandaa.
I was ready for that, so haikunisumbua.
Wow. Na lakini ulikuja ukapick ukaanza kujua, mlianzia cosmetology, ulianzia courses gani?
Okay, cosmetology tulianzia nini? Tulianzia beauty, kuna beauty na kuna hairdressing. So hizo hizo mbili tu. So tulianza na kusuka braids, by the way. Braids, unaona, like in your life unajuanga hii ni kitu siwezi fanya. Lakini unaona huko ukikumbuka, hey, aki school fees imelipwa na huyu mtu amejitolea, unaifanya yote na roho yako moja. So unafunzwa braids, kuna cornrows, kuna knotless, hivyo hivyo tu polepole, nikaanza kucatch up to now naweza shuka vizuri sana. Kuna massage, kuna facial, kuna nini ingine, kuna makeup, kuna barbering. Unaona?
Unaweza fanya massage?
Si full, sijajua yote vizuri.
Okay. Now, how are you compiling the biashara, shule na home?
Sasa unaona hapa ni mimi tu na lazima nijigawe. So shule nafaa nikuwe huko by 8, alafu kutoka ni saa 9. So hiyo time nimetoka saa 9 or maybe sometimes tunatoka late. Maybe kukiwa na exam tunatoka late, tunatoka maybe saa 10. So hiyo saa 10 ama hiyo saa 9 ndio nitaenda kwa job. Nitaenda nifungue job. Juu unaona pia nisipoingia huko store tunalipia 20 bob per day, na sometimes pia kupata hiyo 20 bob si rahisi. So na make sure every day nikitoka shule lazima nikae huko. Ikifika 7 nafunga job, naenda kwa nyumba. Maybe watoi pia wametoka shule, wanaoga, nawafanyisha homework, tunakula, tunalala. Alafu weekends pia tuendi shule, so weekends naenda nafungua the whole day.
So unapata kwamba the full day iko fixed, uko shule, nyumbani, biashara, shule, nyumbani, so hauna time yoyote hapa katikati ya kuweza kusema ati unaweza fikiria mambo na street. I remember the last you told us, maze, hii kitu inakuanga addictive mpaka Unaweza kaa unakaa una feel like huwezi kaa siku 2 bila chali.
Sana. Acha nikwambie sasa, unaona vile tulishare story, kuna mtu alipata namba, so akaniambia, "Ulisema huwezi kaa 3 days without, na how do you feel after umeshare hiyo story?" Nikamwambia bado ni ngumu but najaribu kuomba. So aka come up na solution, akaniambia hata usijisumbue sana, akanitumianga do ni buy toy, akanitumia do, akaniambia, "If you feel anything, tumia tu hiyo na mambo itakuwa sawa." But sasa kumasturbate, so unaona pia hii pia ni spiritual pia, ndio utaenjoy but pia ni spiritual. Sometimes naweza kuwa naomba, I feel like kuna wazungu wengi nyuma yangu, juu unaona hii kitu siwezi fanya tu hivyo bure, like lazima nikuwe na kitu, so nitaenda kwa simu ni watch hizo mavideo, ndio nifanye hivyo. So unaona nikiwatch hivyo na kuwa na maombi, ama maybe kama nimelala, I feel like kuna watu tu wazungu wazungu wengi wamenisimamia nyuma. So hiyo kitu ilibidi nimeitupa, and that vile niliitupa hivyo nikaacha kufeel hivyo like kuna watu wananisimamia na kuwa na hizo ndoto, juu unaona nilikuwa nikiota, naota hadi nalala na dogi.
Yo.
Juu ya hiyo kitu, kama hiyo kitu ingekuja kwa life yangu singekuwa na hizo pia.
But the moment uliitoa?
The moment nilitoa, niliacha kuona hao wazungu, niliacha kuota hizo.
Did you pray for yourself?
Yeah, I prayed for myself.
Wow, amazing. Now, I left you staying kwa kale kanyumba kadogo. Kale kanyumba pale penye maji ilikuwa inaingia, gate unavuka ni kama unavuka mtaro ndio uweze kufika the other side. Eh?
Eh, uh-huh.
Mlishift kwa ile nyumba?
Mungu alitumana, kuna mtu alijitokeza akaniambia nitafute nyumba kubwa. By the way, aliniambia nitafute two bedroom. Ah, nikaona two bedroom na niko na watoto peke yetu, two bedroom ni kubwa sana, so nikamwambia tutakuwa sawa tukiwa kwa one bedroom.
Of which alikubali, nikasema hiyo ni poa. So nikaanza kutafuta nyumba, tukatafuta nyumba, tukalipa deposit na rent ya hiyo mwezi. Nikaenda nikatafuta curtains, tukahamisha vitu. Ehe, life ikakuwa hivyo.
Life ikaanza.
Eh, life ikaanza. At least unaona sahii tuko kwa one bedroom. Si ile nyumba yenye mvua ilikuwa ikinyesha tunahamisha mattress. Sahii tuko kwa one bedroom. At least tuko na kia gate. Tuko na kia gate.
TV?
TV hiyo tumenunua though later.
Watoi wana watch cartoon?
Watu wana watch cartoon, tuko na choo kwa nyumba. Si ile uko unajua choo ilikuwa nje na choo ni milango mbili, na unaona hii plot iko na watu wengi, so ukienda uknock upate kuna watu ni ungoje. Alafu unaona choo ya single rooms obvious ni chafu, juu huko kunaishi walevi nini nini, so obvious ni chafu na uko na watoto. So unaona sahii hapa tuko na choo, tuko na sink ya kunawa ukitoka kwa choo, tuko na choo ina flush. Life ilikuwa poa.
Hizi ni vitu ambazo kule nyuma haukuwa una experience.
Sikuwa na experience, hata watoi, achana na mimi, watoi wangu sana.
How are you feeling now? Are you feeling like you are now a complete mother? Una feel uko complete mother?
Not really complete, lakini I'm better than ile part ingine, ile part ya single room.
At least unaweza ambia mtoi akikuuliza, "Mum, tunataka kukula kama yai."
Eh, sina excuse, kama iko tutapika. Sahii sina excuse ati unajua mayai siku hizi ni pesa mingi, acha tukipata 15 bob tutabuy. Sahii sisema niko na excuse ya kunyima mtoi kitu fulani. Acha nikwambie, unajua nikiwa sasa ile job ya street, sikuwa na time ati sijui nitapeleka watoi kwa mahali wakatembee, lakini unaona sasa tumenini, tumeshare hii story, watu wameanza kucome through. At least nilipeleka watoi Uhuru Park na wapeleka places. Kai, Watoi wanakuwa na good memories.
Yo. Hukuwahi peleka watoi anywhere?
Sasa Saa ngapi nafaa nilale, nafaa nikuwe town. So unaona time nilikuwa na watoi ni time ya homework, kuwapikia, tukule, tulale. So hata time ya story hatuna.
Watoi walikuwa wanakuuliza, "Mami, umetoa wapi do? Mbona vitu zina change hivi haraka?"
Niliwaambia God amekuja. Si, alafu unaona I used to pray. So naambia, so unaona ukiomba Mungu anakujanga. Sasa sisi tumeomba, God akasikia maombi yetu na amekuja. At least nilikuwa napeleka watoi Uhuru Park, wanajinice huko, wanaona watoi wengine, wanafanyiwa face painting, vitu hata wajawahi fanyiwa. Juu sina time, hata maybe juu sina do.
But now they are happy.
Yeah, they are so happy, by the way. They are very, very happy.
Now, you told me kuna challenge ulikuja ukaface. Sisi hapa tunaweka feedback. Mimi sitaki kuficha hii nyuma. Mimi nataka tu tuweke ukweli, na kuna vitu tukisema kwa hizi story muache amusikii. Najua kwamba mapenzi yapo, najua kwamba roho inataka, lakini mi huwa na advice watu, nawaambia kwamba penda mtu ambaye uko sure kwamba huyu mtu atapenda watoto wangu na anipende mimi. Sisi tukafanya show vizuri, so unaona ulisaidika kila kitu na uko sawa. Alright? God mahali amekufikisha si kwa uwezo wako, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, si ndio? Sasa mlitoana wapi na huyu mwanaume?
Sasa acha nikwambie, huyu mtu alipata story, akachukua namba, akajiintroduce. Nikasema hiyo ni poa. So tukaanza kuongea, yeye ndio by the way alinihamishanga. Alinitoa kwa single room, akaniambia tutafute one bedroom, tukatafutanga, nikapata, akatuhamisha. So obvious tu utaanza kudevelop juu nilianza kufeel like I need someone, by the way. I need someone mwenye anaweza kuwa karibu na mimi. So nikajipeana kwa huyu msee. So vile nilijipeana kwa huyu msee, at first mambo ilikuwa poa, hizo ma phone calls, ukimwitisha doo anakutumia. By the way, naweza sema alikuwa mzuri sana, alikuwa mpoa. Ukimwitisha doo anatuma, ukimwambia tuko na hii shida anasema tu, "Ah, hiyo tu, hiyo ni pesa tu iko na shida hapo, ni pesa ngapi?" Anatuma hizo doo.
So in short aliwin heart yako.
Eh.
Juu nyinyi ladies nayo ukipata mahali mtu anakupenda una eh?
Eh, so alikuwa msee mpoa by the way. So tumeendelea hivyo up to December.
Ulitake how long ndio muweze kukutana?
Nilitake like a month.
Ili take one month. Sasa unaona huyu msee by the way aliniintroducingi kwake. Aliniintroducingi kwake, nikaenda kwake, by the way ako na nyumba kubwa. Ni mtu tu ako na do, ni msee ako na do. So nikaenda kwake, nilibambika na vile huko kunakaa, tukafanya mambo zetu.
Aya, mlishiriki?
Eh. Eh.
Hey, mama, na tulisema stori ya kushiriki tutulie. Na yes, si vibaya. Sheria yetu kwenye stori zetu inasema kwamba ukifika hapa tuna celebrate for some time. Ulikosea wapi ukampea kasusu?
By the way, unaona hiyo time nimeacha hiyo job, pia nilikuja nilifeel tu, nikajiambia "Hii it's been a long time na huyu msee juu nimeshampenda, mbona nisifanye hivyo?" Nikakuja tukafanya hizo mambo kwake sasa. But after that nilianza ku experience vitu mingi mingi tu.
Nini tena?
Nilianza ku experience mambo mob. Sa unaona sometimes ningekuwa kwa nyumba tu nimekaa, ananipigia simu, ananiuliza ati hiyo ni nini unafikiria? Then I'm like, hi, unajua aje? Kwanza at first nilishtuka juu amejua aje na ako huko mbali. Si ati ni simu na chat, maybe ame hack namba ya nini, amechukua namba yangu anaona vitu naongea. Ati ni nini hizo unafikiria hapo? Sipendi vile unafikiria. So mi na fake hapo kicheko like hakuna kitu ina happen. So ananipigia the following day. So nimekaa kwa kiti najiuliza tu maswali zangu tena, bado nilikuwa nafikiria vitu mingi, ati nimesema uache kufikiria hizo, sipendi vile unafikiria. Najiuliza huu msee kwani like, ananiona ama ni nini? Is it a godly thing ama sijui. Tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo. Unaona hiyo time bado niko nao watu wawili, sijachukua wawili wengine. So nilikuwa najiambia vile at that time by then nilikuwa na pesa, so najiambia vile nitaenda nihongane kwa karao nichukue huyu mtoto mwenye ako na baba yake, juu alikuwa amekataa hadi siwezi ongea na yeye through phone call. So nikajiambia the only way nikienda huko na polisi nitasaidika. Bado ananipigia ati unafikiria kwenda kuchukua na mtoto eh, bado nashtuka, kwani huyu mtu anaona aje hizi vitu anaziona aje?
Na hujashare na yeye.
Eh, na sija hata hakuna mtu nimeshare na yeye. Najiuliza naona aje. So anaanza kuni advice, ananiambia that is not the right way, you should follow the illegal way. Najiambia nasema tu ni sawa, so naanza kusikiza hizo advice zake nini nini, lakini bado najiuliza maswali mingi, ai, hii si kawaida ama maybe that is a gift from God. Najiambia siwezi jua, mimi siwezi jua. So tukaendelea hivyo. Amekuwa msee mpoa by the way, alikuwa ana provide hata nyumba angelipa before mwezi ishe, angelipa rent ya next month before mwezi ishe. Nikasema hey, huyu msee ni msee mpoa sana. Na hata before hiyo alikuwa ameniambia hiyo nyumba tutalipa 6 months before, tutaingia na tulipe 6 months before. Nikasema hey, huyu msee yenyewe he's sent from God. Ile financial breakthrough nilikuwa naomba ime come through. Hivyo ndio nilikuwanga najiambia. So tukaendelea hivyo, alikuwa msee mpoa, kila time angenipigia hata tungeongea like one hour ama 30 minutes, hakuwa na shida ya credit.
So kwa wewe uliona umepata mtu ambaye atakupenda, mtu ambaye mtakuwa naye, lakini sasa issue ni is it overseeing? Anakuona Anakumonitor.
Niseme ananimonitor. Eh.
My people wenye mnasikiza hizi story, do we have people who can monitor you where you are? Wale ambao wanakuona tu chenye unafikiria, chenye unaona. Do we have such people? What does that mean? Are they good people? Are they bad people? Hebu tuambie pale kwenye comment section. Ujue hapa hivi feedback yote lazima tuweze kupeana. So are you still together?
Not in good terms. We are not in good terms. Hata nilikuwa nafikiria kama naweza hama hapo juu. Maybe hiyo nyumba ndio inafanya anani monitor. Siwezi jua. Na unaona nikiwa hivyo maybe amenipigia ati mbona unafikiria hivyo? Hata kufikiria sasa naogopa. Akili ni yangu lakini naogopa kuitumia juu maybe mbona anaona hivyo? Sikuwa naona ikiwa kitu ya kawaida. Sikuwa naona ikiwa kitu ya kawaida. Alafu sasa nikaanza kufeel, unaona hii nyumba tukihama, nilikuwa nikilala alafu niamke asubuhi napata nimegwarwa huku kwa tumbo hivi sides like 3 days zikifuatana hizo the first third 3 days hizo zenye tulihamia hapo.
Then after hapo sikuwahi ona nimegwarwa tena. Alafu asubuhi nikiamka, naamka like niko na heartbeat ingine, nilikuwa na hema, ni kama nimepanda stairs, ni kama nilikuwa nakimbia, sijui ni nini. Ama sometimes naamka na hiyo feeling najiambia, hey, inafaa niende kwa prayer mountain, I need to fast. So najiuliza ndio ifike hapo, kwani ni nini ilikuwa ina happen usiku ndio hiyo kitu ikuja inajirepeat, I need to fast. Ama saa zingine pia mtoto anaamka anakwambia, "Mum, siku hizi ni kama ati mum, siku hizi ni kama anakimbianga usiku juu naamka mapaja zimechoka." So ananiambia hivi ati huku naamkanga kumechoka sana, ni kama nakimbia. So namuuliza, imehappen hivyo for how long? Ananiambia hii ni siku ya tatu nikiamka kila siku naamkanga mapaja zimechoka sana. So, hey,
Unasema kuna uzuri na kuna ubaya wake pia.
kuna Uzuri na so ni mtu aombe na ni mtu afikirie what is the right way.
Yes. Not people are the same. Eh?
Na pia ukiomba for financial breakthrough, unaomba God akupee mtu kutoka kwake. Juu si watu wote ni wa God. Si watu wote wanakuanga wa Mungu. Unaona, by the way, before to make your video, I used to pray for financial breakthrough, for financial support from like nilikuwa naomba Mungu amtume kwangu. Unaona alikuja, but sioni kama alikuwa mtu kutoka kwa Mungu. Juu ama kuna maybe siwezi jua, maybe kuna gift God anapeananga ya mtu kusoma mind ya mtu, siwezi jua hizo sasa.
I think on comment section watu watatuambia because that is the feedback we want every time. Tunataka tuweze kusikia. We will try our best kuleta hata wengine tuweze kuwasikiza one by one. But now, do you pray for yourself?
Hey, nowadays nikihamia kwa hii nyumba I used to pray a lot, lakini ilifika to a point where sasa huyu msee tukiwa in good terms, sio like si feel like praying, I don't feel like praying, lakini maybe kama tuongei, maybe hatujaongea for 2 days, niko na hiyo power ya kuomba. Sijui ni nini ilikuwa ina happen.
You need to seek deliverance too. Na hiyo ndio kitu ambayo imebakia. Niko sure kwamba kuna watu ambao wanakuwatch kwenye story zetu because some of these things may haunt you, okay? And that's why we need to monitor you guys. So you still need deliverance, okay? Unahitaji kupata watu ambao kanisa ambalo ni la ukweli, si zile kanisa za kupeana fake prophecy, zile za kupeana majigambo na vitu. Achana kanisa kama zile. Kuna kanisa ambazo zimetulia, kanisa ambazo zinamjua Mungu wa ukweli. Pia we mwenyewe inahitaji ujisomee maandiko, pia we mwenyewe inahitaji umjue Mungu zaidi na kujiombea na kuombea watoto wako. Having four kids meaning that wewe ni mama tosha. So you need to pray for yourself sana. So currently unaishi aje?
Currently niko bado kwa hiyo one bedroom.
Okay.
Alafu unaona mwenye alikuwa anatusupport na rent alianza kuchange December, sahii tuko Feb. Sasa unaona hapo nakuwa na wasiwasi juu niko na wasiwasi juu what if akose kutulipia juu maybe hii month hatujakuwa in good terms. What if tukuje tu nini? Alafu hiyo huko mahali nakaa niliona ukikosa kulipa nyumba kuna vile vitu zako zinachukuliwa, za kuuzwa zinauzwa, zingine zinapelekwa huko rooftop. So unaona niko na hiyo wasiwasi. Niko na hiyo wasiwasi.
How much are you making in this akaka job kenye uko nako? Ni pesa ngapi unatengeneza hapa?
Hii job naweza sema sometimes unaweza kosa do, lakini siku ikiwa poa unaweza toka hata na 2K thao. Si do pia mingi sana.
Okay, sawa. What is your future plan?
My future plan. Okay, mi nilikuwa nafikiria kama naweza toka kwa hiyo nyumba. Juu unaona huyu msee kama si hii nyumba angekuwa ananimonitor. So through unaona by the way, kuna siku niliota ati nimelala na kuna mama ananichungulia kwa dirisha. Na huyu mama, so nilikuwa ni kama hatukuwa tumerudisha curtain vizuri. So nikachukua simu nimtake video ndio asubuhi nikiamka nikuwe na proof, nikuwe na evidence ati kuna huyu ndio alikuwa anatuchungulia. So akaniambia hata uchukue video aje, they know I'm the owner of this house and I own you, like anatu own mimi na watoto wangu. So akasema whatever you do, mimi ndio nawa own hiyo nyumba, mahali mnakaa hapo ni kwangu na wanajua hivyo. So nikakuja nikaje, na before that nilikuwa nimefikiria nitatafuta mtu nishare na hii story vile huyu mtu anani like nikikaa hata nikishare story na mtu, kuna wakati hatukuwa in good terms, so Kuna msichana fulani, friend yangu, nikamwambia, "Hey, huyu mtu hatuko in good terms," akani advice. So unaona hii advice, akanipigianga simu baadaye akaniambia, "Si unaona hata friend yako alikuwa anakuambia vitu, alikuwa anaku advice vizuri, how ndio friends unafaa ukeep." So nilikuwa najiuliza, I thought ni akili yangu tu, so hata nikimake story na mtu, you are there listening to us. So unaona ndio hii ndoto ya huyu mama alikuwa anatuwatch kwa dirisha, nikaona maybe ni yeye, nikaona ni yeye.
In short, what can you tell people outside here? Watu wakoaje, unaweza ambiaje maybe mademu kama wewe ambao maybe wanatafuta true love, nini ambao unaweza taka kuambia?
Acha tukue prayerful na pia to ask from God. Mtu asikuje tu atuseme, "He, huyu ni type yangu, ni msee mpoa, ni tall, dark and handsome," useme, "Ah, hii ni type yangu." Acha tuombe, acha tuombe na to ask God for the right way.
For the right way.
Eh.
Wow. For the girls ambao wameweza ku give up the way you ulikuwa ume give up, na saizi umerudisha kuwa na tumaini la maisha, wanafeel wamefika mwisho kabisa, wanafeel like waende street wajiuze ndio solution. Nini ambacho unaweza taka kuambia?
Okay, kujiuza by the way is never a solution, na try to speak up by the way. Mimi nilikuja kwa Titus nikasaidika, so before ufikirie kujiuza, juu kuna watu wengi huko wanaenda wanapatana na maugonjwa, unapata hiyo doo ni kujitibu tu, so kujiuza si solution. Alafu unaona unaweza enda huko pia uuliwe by the way. Unapata form, unafikiria ni form ya maana, msee ana offer pesa mzuri, unasema, "Hey, hii mi naangukia, hii nikipata nimepata rent, nimepata chakula," lakini hujui ni nini inafuata after hiyo pesa. So kujiuza haifai kuwa solution. Alafu unaweza ongea, through kuongea unaweza saidika, like the way mi nilikuja kwa Titus nikaongea nikasaidika. Haijalishi mtu atakubeba aje, juu unajua hiyo situation ni wewe unapitia tu, hata huyo mwenye atakubeba pia ako na zake. So.
To Tales family, Titus family, what message do you have for them, each and everyone ambao wameweza kusimama nawe na kuweza kumake sure umefika mahali ambapo umefika saizi? Nini ambacho uko nacho kuwaambia leo hii?
Okay, to everyone who has been supporting to me, mi naweza shukuru tu by the way, wamenisaidia sana. Kuna wale wenye at least walikuwa wananiombea, kuna wale wananitumianga verses huko Facebook. By the way, kuna msee kutoka Tanzania ananitumianga hizo Bible verses like every day. Ni vile wanga si respond kwa zote, lakini nashukuru kwa wote wenye wamesimama na mimi financially, spiritually, wote nawashukuru sana.
Wow. Si tunasema asanti sana. Mi naweza taka tuweze kutupea nambari yako ya simu so that yule maybe alikuwa akitaka kukufikia, maybe hakukufikia, yule bado still anataka kukufikia, yule tu pia anaweza taka kukupigia simu akwambia thank you for what you did. Nataka uweze kutupea nambari yako ya simu na majina kamili ambayo tunapata kwa ile nambari ya simu, tuone yeyote yule bado ana feel kwamba anaweza taka pia kusimama na wewe kwa safari hii ya maisha. Watu ni wengi, okay? Tupe nambari yako ya simu.
0718 714 631.
Majina?
Caroline Nekesa Aura.
Caroline Nekesa Aura.
Yeah.
Yes, imekuwa stori yake dada yetu akiweza tu kujiexplain jinsi story ilikuwa mara ya kwanza na kwa sasa maisha yake iko aje. Asanteni sana watu wangu kwa kuweza kusimama na hawa wasichana all through tunapoleta hizi story. Manze, ni ka season tu, ka season ka kuweza kusikia tu feedback to feedback. So ngoja story zitaanza kukam, so relax, tulia, zina come, okay? Lakini ni ka season ka feedback tu tuweze kujua hawa mademu wamefika wapi. So umeweza kusikiza story yake. Ningependa sana kama uko pale nje, kama ni mtu ambaye umekuwa ukisikiza story zangu na uliweza kumake it ukiwa myoung, manze, come to my story na kuinvite, come tuweze kukaa kwa hii seat, uweze kueleza watu wewe uliweza kumake it aje. Kama uko na biashara pia tutaweza kuadvertisia for free, so long as uweze kutuambia wewe uli make it aje. Nasema asanti sana watu wangu kwa kuweza kuisikiza story yake. Feedback imekuwa so amazing, both positive na negative, we always receive them. So make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu story kama hizi una share ziweze kuwafikia watu wengi waliowasaidia waweze kujibamba. Tukutane kwenye next feedback. Kwa heri.